Mtazamaji wa 2 Hearts Online TV, nikukaribishe tena katika simulizi yako pendwa kabisa, simulizi ya kusisimua, simulizi ya Hivi ni Lini, ikiwa ni katika mwendelezo wa sehemu yake ya 4. Hivi ni lini? Baada ya masaa machache kupita, Sakina aliamka akiwa chumbani kwake. Alijiuliza amefika vipi, ila alikuwa akihisi maumivu na kizunguzungu cha hatari. Hata hajakurupuka vizuri, punde alijikuta akimkumbuka mume wake na maneno yake ya mwisho aliyomwambia kabla hajapoteza fahamu. Hii ikarudisha uchungu na huzuni, huku akili yake ikikataa kuwa mume wake hawezi kumwacha. Mara akaingia mama yake. Sakina alibaki akiduaa baada ya kumwona mama yake akiingia ndani na furaha isiyofichika. Alimkumbatia mwanawe huku machozi ya furaha yakimtoka. Hakumpa Sakina hata muda wa kuuliza swali. Binti yangu, nilikuwa na hofu sana. Nilihisi ndio unataka kuniwacha kama baba yako alivyoniwacha, lakini bila kutegemea nilikuwa na furaha mno. Hii ikasababisha Sakina azidi kujiuliza maswali mengi. Kwa nini mama ana furaha wakati anajua nipo kwenye wakati mgumu? Mama amekutwa na nini? Ina maana hanionei huruma au? Anajua kabisa kwamba nimeachwa. Mume wangu amekuja hapa kuniletea mizigo yangu. Kikubwa zaidi, amenirudishia gari nilompa kwa upendo wangu wote. Halafu mama anafurahi. Sakina akashindwa kujizuia, akatamani aulize, ila mama akamzuia. Please usiongee binti yangu. Kunywa dawa zako alafu ule chakula chako. Nimeandaa chakula chako unachokipenda zaidi, makoronya na kuku. Najua hujala siku mbili, lakini leo nataka ule kwa sababu ni siku yetu ya furaha. Sakina aliendelea kumshangaa mama yake tu. Mama, Anwar, shh. Usiongee. Haya, kunywa dawa zako. Na leo utakula chakula tulichokiandaa mimi na mkwe wangu kwa mikono yetu. Hapo Sakina akachanganyikiwa. Mama, mkwe yupi? Anwar, nani mwingine? Oh, Sakina aliona mama yake anamfanyia utani. Muda huo huo mlango uligongwa, sauti ya mume wake. Mama, naweza ingia ndani? Ndiyo mwanangu, kwa nini usiweze? Ni kweli walikuwa wamemwandalia chakula kizuri alichokipenda zaidi na juisi tamu ya maembe iliyochanganywa na mapensheni. Sakina alihisi kama anaota vile. Mama kwa sauti ya furaha alimwambia binti yake, Dia, mimi naenda kumalizia kazi zangu, utakula chakula chako. Sakina alimtazama mume wake aliyekuwa amevaa tabasamu lisilo na kifani. Wakati Sakina akiendelea kushangaa na kujiuliza nini kilichokuwa kikiendelea, mume wake alimwambia, kula chakula chako tuende nyumbani. Nimekurejea mke wangu na naomba unisamehe sana. Licha ya kuwa Sakina alikuwa akijiuliza haya yote yametokea vipi, lakini hakutaka hata kuuliza zaidi, maana furaha aliyokuwa nayo haikuwa ikipimika. Alitamani hata hicho chakula asikile tena, aondoke akakile kwake. Lakini mume wake alisisitiza amalize chakula chake kwanza. Basi Sakina kwa furaha alimaliza chakula chake akarejea kwake na mume wake. Je, ni kipi kitakachoendelea? Ni sababu zipi zilizofanya Sakina kuachika? Sakina anaonekana ni mwanamke mwenye upendo wa hali ya juu. Ilikuwaje akaachika ndoa tatu? Ukitaka kufahamu yote haya, usiache kufuatilia 2 Hearts Online TV kwa mwendelezo wa simulizi hii ya kusisimua Hivi ni Lini. Mwandishi na msimulizi ni mimi Rehema Shaibu, Reybellah. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. 2 Hearts Online TV, fursa kwa vijana.